Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa kutumia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu unaokuja, kutumia hizo structures na kushuka mpaka kwenye ngazi za vijiji au kata, kuhakikisha kwamba masuala yote ya ukatili wa kingono au ukatili dhidi ya wanawake kwenye uchaguzi, hasa rushwa ya ngono, yanaripotiwa vizuri na yanachukuliwa hatua stahiki. Sisi watetezi wa haki za wanawake tuko tayari kufanya kazi na nyie. Kwa hiyo hebu tufanye kazi pamoja.
Tunataka mabadiliko ili nchi yetu iweze kuenda kwa haraka zaidi kuliko huko ilivyokuwa nyuma. Na nikisema hivyo basi, uongozi huu ambao unatakiwa uonekane kwa maana tu si kwa maneno bali kwa vitendo, tupate basi watu ambao watasimamia, watu ambao wataweka structures ambazo zitakuwa ni endelevu kuhakikisha kwamba tunavuka huko tulikotoka na madhaifu yetu, sasa tunakuwa tumekomaa katika kuenenda vizuri zaidi. Kwa hiyo si tu swala la uongozi, lakini pia swala la uongozi unaoendana na ubunifu. Na ndio maana basi wanasisitiza kwamba tuwekeze kwa namna ya kipekee zaidi kwa vijana, ili hawa vijana, kwa sababu ndio wanaotumia sana ICT au teknolojia, hawa sasa ndio waweze kutuongoza. Lakini hatuwezi kuwapa tu mamlaka na madaraka haya bila kuandaa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuone umuhimu wa kuhakikisha kwamba taifa letu linauelewa mpana wa masuala haya ya uongozi na kuona katika tathmini kwamba kwa kweli tumekuwa tukipwaya sana katika swala hili, na mimi nalizungumzia kwa sababu naelewa huko tulikotoka na hapa tulipo. Tunahitaji sana kuliwekea mkazo na msisitizo mkubwa kuhakikisha ni all inclusive, kwa maana ya mkurugenzi alivyosema wa TGNP kwamba vijana wawemo, walemavu wawemo, wanawake wawemo, wazee wawemo, wanaume wawemo, na wote sisi tuwe tunachangia katika mawazo ambayo yatasaidia kutupeleka vizuri huko tunakokwenda. Kwa hiyo.
Na katika uteuzi wa wagombea wote wa nafasi za ushiriki, wanawake wasipungue 50% kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa Maputo. Kwa hiyo ina maana vyama vya siasa vinavyofanya uteuzi, nafahamu kwamba kwa uchaguzi wa serikali za mitaa vimeshafanya, na tunaamini kwamba kuna miongozo ambayo iliwaelekeza kwenye usawa wa kijinsia ikiwepo ya Maputo. Uteuzi ni hatua nyingine, lakini kumfanikisha ashinde ni hatua nyingine, na inahitaji mikakati. Na kweli kama mna nia madhubuti ya kwamba mnahitaji wanawake washinde, basi lazima mtawekea pia mikakati ya kuwawezesha, yani ya kuwawekea mazingira ya kushinda, na pia kuwa nyuma yao kujaribu kutoa zile changamoto ambazo zitawaletea makashikashi wasishinde. Kwa hiyo tunaamini kwamba vyama pamoja na mikakati yenu ya kushinda kama chama, mtaweka mikakati ya kuwezesha wanawake waweze kushinda. Na kama alivyosema mkurugenzi, huwezi kufikia maendeleo ambayo umepanga hata kama ukipewa kuongoza serikali kama hujazingatia masuala ya jinsia. Utapea tu, yani utapungukiwa tu. La mwisho linalohusu vyama vya siasa, tunaomba vihamasishe wananchi wao kutambua faida ya kuzingatia misingi ya usawa, hususan kushirikisha wanawake katika nafasi za maamuzi ndani ya vyama vyao.
Tuwe na utashi wa kisiasa, viongozi kuteua wanawake wenye uwezo, mwanamke yeyote ambaye ana uwezo kuanzia ndani ya vyama vyetu. Kwanza tuteua wanawake waingie katika ngazi za maamuzi. Kwa mfano, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi ni mfano mzuri ambao umeonyesha kwa kuweka 50% kwa 50 katika ngazi ya maamuzi. Ukienda meza kuu, tumeanza na Ngazi ya taifa, ukienda meza kuu utakuta katibu mkuu ni mwanamke, mwenyekiti mwanaume, makamu mwenyekiti mwanamke, naibu katibu mkuu mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tumebalance pale. Sasa tunapoingia katika, tutakwenda mtiririko huo huo mpaka ngazi ya chini, usawa wa 50 kwa 50. Sasa tunapoingia katika kuteua, mimi nipo hapo kwenye ngazi ya juu, hakuna anayeweza kuleta figisu figisu. Nimekaa meza kuu, nani? Hakuna cha ngono, hakuna atakayetokea kusema mimi napenyeza kutoa rushwa ya ngono. Hiyo haipo. Tukishasawazisha huku juu, nafikiri tutakwenda pamoja. Niende kwenye vyombo vya habari kidogo tu. Nashukuru sana vyombo vya habari, tafadhali chonde chonde. Maneno ya kudhalilisha wanawake kwa kweli yamekithiri. Tunaomba chonde chonde, tuoneni huruma. Sisi ni mama zenu, ni dada zenu, andikeni yale mazuri, yale mabaya yafikie.
Usifanye fujo alafu ukategemea kwamba hichi chombo kingine kikupe haki kwa sababu wewe unafanya fujo. Fanya haki, dai haki. Do equity. If you want equity, do equity. Fanya haki, tenda haki. Na nafikiri hilo la kwanza. Lakini la pili, ningeomba niwapongeze kwanza hawa waratibu wa hii tuite washa au semina kwamba imekuja wakati mzuri, haijachelewa, lakini ningeomba maandalizi yake, yaani kama ingekuwa na uwezekano wa kuwa kama ule michezo wa Kihindi kwa nyoka ana vichwa saba, basi na hii ingekuwa na hiyo. Yaani ikawafika wakati inafanyika hapa leo, inafanyika kwengine, inafanyika kwengine. Haya malengo tunayozungumza sisi hapa, wale wenzetu wengine, wanawake wengine walioko huko, wao hawayajui. Tuna haja kubwa, tuna nafasi nzuri sana ya kuwasaidia wale, kwa sababu tunachokijua sisi wao hawakijui.
Swala tunaloliongelea ni swala la madaraka, power. Sijui nime translate sawa sawa. Kwa hiyo kama wanawake, hii power hatutapewa tu kama zawadi. Na hapa kumbuka, kwenye mambo ya kisiasa watu wanagombania kuwa watawala wa nchi, watawala wa wilaya, watawala wa kata, watawala wa mtaa. Kwa hiyo ni lazima sisi wanawake tuone kwamba hii ni sehemu ambayo tunatakiwa kuweka nguvu na kuichukua kwa hoja na kwa mambo mengine. Kwa hiyo kama vyama sasa tuna jukumu hasa hizi ngome za wanawake, sisi tunaita ngome kwenye sisi kwa mfano. Tuna hili jukumu la kuandaa wanawake. Kwa chama kichanga kinachokuwa sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri vyama vya siasa vinahitaji kushikwa mkono, hasa hivi vichanga vyenye miaka 2, 5, 10. Bado ule uwezo wa kwenda kwenye ngazi hizi za msingi na kuwaibua wanawake na kuwapa training na kuwawezesha sio kitu kirahisi kama ambavyo kinafikiriwa.
Watu mbalimbali wamesema tunaweza tukaitwa jina lolote, hiyo ni kawaida. Ni kawaida, lakini tunaomba tusisitize mambo matatu ambayo yanaweza yakatusaidia, kwamba vyama vya siasa tunawaombeni muweke ajenda ya usalama katika mikutano yenu, na jeshi la polisi kuna kamisheni maalum ya ushirikishaji wa jamii, wanatoa ruksa ya kuwatuma wataalamu wake kama chama kinahitaji kwenda kule ili kuelimishana, kujadiliana masuala ya kiusalama. Hilo moja. Lakini jambo la pili, tunaomba wanaharakati, kwa mfano TGNP mtandao tunashirikiana nao kwenye masuala ya ajenda, tuna madawati yetu tunaendelea nayo, tunashirikiana nao kwenye mambo mengi, wanatualika na sisi tunawashirikisha kwenye mambo mengi. Tunaomba hata hili watu ambao mnahusika na harakati, tusitake mambo yaharibike ili tunyoshane vidole. Wanaharakati, kama mnakwenda kutoa elimu zenu katika maeneo yote, jeshi la polisi lina mtandao wa askari kila sehemu mpaka kwenye kata, na kata karibu 3941 mpaka hivi tunavyozungumza tumewapeleka askari wetu huko kata, sehemu ya chini kabisa ya serikali. Kwa hivyo hata nyewe wanaharakati mnapokwenda sehemu yoyote katika ajenda yenu mnaenda nayo, tunaomba ushirikishe askari wetu ambao wapo kule.
Nikiangalia hata takwimu ya rushwa ambazo tumewahi kuzishughulikia kuanzia Julai 2016 mpaka Juni 2019, unakuta malalamiko ambayo yamewahi kupokelewa ni 12 tu. Lakini angalia changamoto ilivyo kubwa, Na yale malalamiko ambayo yanafikishwa kwenye chombo ambacho kina sheria ya kushughulikia swala hili. Kwa hiyo bado tunaona kuwa kuna tatizo la watu kuelewa kuwa ni wapi wanapopata changamoto hii waweze kuifikisha iweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo tunaomba kuwa kuanzia sasa hivi kupitia mjadala huu watu wahamasike kutoa taarifa katika chombo husika kupitia kwenye mitandao. Tunashukuru sana Tanzania Women Fund wameweza kusubutu kuweka ushirikiano na TAKUKURU. Wakasema kila tutakapopokea taarifa ya vitendo vya rushwa tutavileta TAKUKURU. Tunaomba pia hata na mitandao mingine na organization mbalimbali zinazotetea haki za binadamu, wanapopata taarifa za vitendo vya rushwa wasiishie tu kushughulikia pale. Mnaweza ukashughulikia tu kwa kutoa ushauri, lakini pale mnapoona inabidi kuchukuliwa hatua, leteni kwenye chombo husika ambacho kinacho sheria inayoweza kushughulikia.
Kwa hiyo vyama vya siasa tunatoa wito kufanya uchambuzi wa kijinsia na kuhakikisha kwamba mnapotengeneza sasa ilani mpya mnaona mapengo yale ya kijinsia na namna gani ya kuyaziba. Kama kuna tatizo, asasi zinazotetea haki za wanawake tupo, tunaweza tukasaidia katika uchambuzi huo.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.